Nilienda kufundisha kwaya Kisii. Yaani unafundisha soprano, kutoka soprano wote wanakufuata alto. Ukienda alto, ukienda tena wote wameenda wapi? Tena ukifika bass kuna soprano deep na soprano ya kawaida. But today that choir has lived for 26 years. Out of them I have great pastors and evangelists. Yeah. A voice of what? Many waters. Kienda kwa watoto, unajua watoto wao wanaimba, angalia vifaranga chini ya mabawa ya mama, wote wamelala sasa. Alafu chwia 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 chwia. Sasa kwaya zikasema hata sisi tutakuwa watoto. Tunaenda kwa signs. Unamuuliza basi, kama umeamua kuimba in signs, so ujifunze international sign language, isn't it? So that you don't confuse the what? You don't confuse them. Namba kwa ishara. Taingia tukijipanga tukijipanga. Awane. May God help you to know Jesus Christ. Si mmeona sura ya Yesu? Anafanana na Raila. Na Raila anafanya nini moyoni mwako? Anafanana na Matiang'i. Matiang'i anafanya nini moyoni mwako? Tena unasema tunamfuatilia Matiang'i, tunafuatilia Matiang'i mpaka. Mnafuatilia Raila mpaka Ethiopia. Na hamfuati Yesu. Na Yesu ana mkono. Na anasema mkono wa kuu, a position of authority and power in Jesus' name. Na huo mkono, maandiko anasema that hand molded man in his image and likeness. When that hand molds you, itakubadilisha kwa jina la Yesu. Itakubadilisha kabisa. It will not be the same. Because that hand is there for you. That hand is the only hand that wrote convicting messages. Nakumbuka hivyo? Yaani Yesu anaangalia ameletewa mwanamke ambaye amepatwa katika tendo, si ndio? Na anaangalia maandiko, Mtamba wewe ulikuwa na yeye juzi, wewe ulifanya na yeye juzi. Watu wakisoma wanatoroka. Watu wakisoma wanatoroka. A hand that writes convicting what? Messages. A hand that composes what? Convicting what? Songs in Jesus' name. Mkono wa Yesu. Na umebeba nyota ngapi? Saba. Now, ukiwa na jua na nyota, which one has more light? Which one has more light? Yeah, sasa wewe uko hapa, you ape, unaenda kuiga waimbaji nyota. Mimi nitaimba kama nyota ndogo. Nibebe, nikuonyeshe penzi nakupa, usiende, nibebe. Unaiga waimbaji nini? Nyota. But Jesus should be a role model in Jesus' name. So let's handle the head alone. Alafu tufunge. Mnanikubalia ama mmechoka? The head, the head. Let's pray again. Father in heaven, help us to see the head of our Savior, the head of our soul. We pray this in Jesus' name. Naona anasema kichwa chake kina nywele.
Kama nini? Theluji. That's what it's saying. Haisemi nyeupe kama maziwa, haisemi nyeupe kama nini, anasema nyeupe kama nini? Sufu, nyeupe kama nini? Theluji. Now, sufu inahifadhi moto, sawa sawa. Halafu nini? Sufu inahifadhi moto, halafu theluji inahifadhi nini? Baridi, sawa sawa. Na anasema hivi, ninajua matendo yako, si ndio? Ewe Laodikia, ninajua matendo yako, wewe si nini? Si moto, wala wewe si nini? Si baridi. Na kwa sababu wewe ni nini? Vuguvugu, nitafanya namna gani? Nitakutema. I will spew you out. I will not use you in singing. I will not use you in preaching. I will not use you. Nitakuondoa. Hautakuwa hata nyimbo zako, they will not have a sharp word. The songs you have will not have very sharp understanding of the scripture. Nitakutema. Sasa hicho kichwa kinashughulikia sehemu hiyo, kinakufanya uwe moto au uwe nini, wapendwa? Baridi. Na anasema afadhali uwe nini? Moto ama uwe nini? Baridi. Ukiwa baridi niko sawa na wewe, ukiwa moto niko sawa na wewe, lakini ukiwa nini kanisa? Vuguvugu, nitafanya na gani? Takutema. Utakuwa tu unaangalia kwaya niliyoyaona yaona katika hiyo kwaya hautumiki. Inamaanisha nini? Kitabu cha Isaya, Isaya 1. Kanisa, mmepata Isaya 1? Tusome fungu la 18. Inasema hivi: haya, njooni tufanye namna gani? Asema nani? Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nini? Nyeupe kama nini? Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nini? Kama nini? Sufu. So he handles your sin problem. He handles your sin problem. Hicho kichwa hicho. Unaposema Yesu wimbo wangu, Yesu wimbo wangu, ni Yesu ambaye ameshughulikia dhambi yako yote kwa utukufu wake. Now, tuangalie ni wapi ambapo kuna mwimbaji moto na mwimbaji baridi, si ndio? Alafu tutajua. Kuja tena, kuja kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Mepata Wafalme wa Kwanza? Wafalme wa Kwanza 1. Mepata hapo? Haya, fungua fungu la kwanza hadi la tano. Kama umepata hapo, sema amina. Inasema hivi: Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao akamfunika nguo, lakini asipate nini kanisa? Moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate nini? Moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mwote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia. Walakini mfalme hakufanya namna gani? Hakumjua. Bwana asifiwe. Kanisa, nani baridi katika hili fungu? Mfalme, si ndio? Jina la mfalme ni nani? Daudi, si ndio? Nani moto? Kijana, mvulana, msichana, anaitwa nani? Kwa hivyo Yesu anaweza akakwambia najua matendo yako, si ndio?